Kigoma chini ya wabunge wenu wakiongozwa na mbunge mwenyeji, maendeleo mtayaona. Nimeona jana Mheshimiwa Baba Levo anagawa sanda na ile misaafu, si ndio? Anatoa. Kuna watu wakaanza kusema anatoa za nini? Jamani, hata jambo la ibada ni maneno. Siasa isiingie huko. Wangapi mnasema Baba Levo tuletee vitu vingi zaidi? Punga mikono juu namna hii. Baba Levo oye! Baba Levo leta. Hata makobasi na ndala we ukipata leta. Wao kwa nini hawakuleta miaka yote? Kwa nini anayeleta unambeza? Wewe umetimiza jambo gani? Na tuliona lilikuja na gari la harusi ili muoane vizuri, uongo kweli? Sasa huyu ndo anajua mambo ya wananchi na madaftari. Mimi nimeona watoto wenu wamepewa, uongo kweli? Wangapi mlifurahi watoto kupewa vitendea kazi? Punga mkono namna hii. CCM oye! Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake, na hiyo haki apewe nani? Mjomba, usitishike. Siasa hii ni tamu, siasa ni mchezo, siasa ni sayansi, siasa haihitaji maneno, inahitaji vitendo.
Mikono yangu juu, mikono juu.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Eti kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza, hawataki tuenjoy sikukuu, wakiona tunajidai wananuna kama vile wanatudai. Tukupe majumba thamani, magari nane nane ndani, wake wazuri wa kifani, ila situchipi jamani. Na mikono juu, wote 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 wote. DJ DJ CCM oye! Sasa mimi ningefurahi niongee watu wote wakiwa wamesimama, kwa sababu tunaongea kwa vibe sio bwana. Mama zangu, najua saumu ni kali, lakini hakuna namna yoyote. Anayezungumza hapa ni baba la baba na niko na mwenezi, si ndio hivyo? Tuna mambo yetu tulikubaliana niafikishe, si ndio? Mheshimiwa ndugu yangu Kenan, katibu mwenezi, unaupiga mwingi. Karibu Kigoma. Hii ndo ardhi ya baba la baba, hii ndo ardhi ya kibarabara, hii ndo ardhi ya babake na Levo. Hawa unawaona, hawa ndio wapambanaji wangu, na nikwambie tu kweli, umepata bahati kubwa. Huu muda tunaongea sasa hivi, huwa ndio muda tunawasha mitambo katika jimbo la Kigoma mjini. Uongo kweli? Kwa hiyo ukiona umepata watu hawa, umejaza uwanja kwa muda huu, tafsiri yake Mwenyezi Mungu amekusaidia nguvu kubwa, na sisi tuko pamoja na wewe ndugu yangu. Ndugu zangu wa Kigoma, sisi hatuna mambo mengi sana ya kumwambia katibu mwenezi, kwa sababu sisi tuna ajenda zetu ambazo tuliziahidi na tunatakiwa kwenda kutekeleza. Mheshimiwa katibu mwenezi, kiuhalisia jimbo la Kigoma mjini halihitaji tena ahadi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikuja hapa, tukasimama wote kwa pamoja, mimi na mama yangu Samia Suluhu Hassan, tukaahidi vitu katika jimbo la Kigoma mjini. Kilichobakia sasa hivi ni utekelezaji na sio ahadi tena. Uongo kweli? Na nitakuambia vitu ambavyo tuliviahidi katika jimbo la Kigoma mjini kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu wa Kigoma. Jambo la kwanza, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya kuhusiana na kuiunganisha mikoa kwa kuweka lami, umezungumza hapa vizuri sana. Tabora Kigoma, Singida Tabora, si wapi kote mama amefanya kazi kubwa. Kazi iliyobakia ni lami za mtaani. Watu wa Kigoma, makorongo ni mengi na tunatakiwa tuyamalize makorongo. Na hiyo ndo ahadi ambayo tuliahidi wakati tunaomba kura. Kinachotakiwa sasa hivi ni utekelezaji wa yale ambayo tuliombea kura, tuyafanye ili watu wetu mwaka 2030 2030 tusipate tena shida ya kuanza kuombaomba kura, tuje kifua mbele tukiwaambia tulisema tutafukia makorongo na tumefukia na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kigoma oye! Nashukuru umetembelea miradi, umeona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu ameleta hela katika mji huu. Na mimi nataka niwaambie wabunge wenzangu, hili liende kwao. Moja kati ya makosa ambayo yamefanyika kwa wabunge ambao walipita, mama ameleta pesa nyingi sana katika majimbo yetu, zaidi ya trilioni 11 kaleta katika mji, lakini wabunge walikuwa hawasemi, hawaongei. Mama anahangaika anatafuta hela analeta trilioni 11. Hakuna mkoa wowote Tanzania umepata pesa kama tulizoletewa sisi, trilioni 11. Leo hii hapa Kigoma mjini huwezi kupata kura kwa kuja kusema eti mtaleta maji, kwa sababu mama ashamaliza swala la maji. Mzee, unaleta vitu ambavyo Aweso ashaingia mpaka kwenye bomba kuhakikisha maji yanafika hapa kutoka ziwani. Hawa ni mashahidi. Hapo ukitaka kupata kura uzungumzie barabara, uzungumzie kuyaboresha masoko ya jioni. Uongo kweli? Na mimi ndo nalaliaga huko huko kwenye kura nyingi. Nadhani umetembea baadhi ya sehemu, umeona barabara nyingi katika mji huu ni barabara za vumbi. Na mji huu kitu ambacho kinashangaza, tunaitwa Kigoma mjini, lakini ukitembea 85% ya barabara za mji huu ni barabara za vumbi. Najua una mamlaka kwenye chama, tusaidie kuwabana mawaziri, tubanie Waziri Ulega, waziri anahusika na barabara za TANROADS, aweze kututengenezea barabara ambazo zitasaidia mji wetu. Lakini tusaidie kumbana waziri wa TAMISEMI. Chama kina mamlaka ya kumbana waziri, kumwambia peleka barabara kabla hujatuharibia chama chetu Kigoma. Vinginevyo mimi nawajua hawa watatugeuka 2030 kama hatutafanya kazi nzuri katika mji wetu. Hawa watu mimi nawajua, mimi nimekulia humu, nimekuwa nao na wajua vyema. Hawa watu wamemwacha mtu mwenye madigrii, wamenipa mimi kwa sababu yule mtu alikuwa ni muongo. Hatupaswi kurudia makosa ya mtu ambaye alidanganya umma akakosa kura, na sisi tukidanganya hatutapata kura katika mji huu. Hawa watu wamevaa nguo za kijani, lakini tukiwauzi watavaa nguo hizo hizo, lakini hawatatupigia kura. Naomba tuwabane mawaziri walete barabara katika mji huu, na hatutaki barabara za vumbi kwa sababu zimetukosesha wawekezaji katika mji huu. Nakwambia ukweli, katibu mwenezi, wewe ndio jembe langu, na uzuri huu bwana ananipenda sana, kwa na uhakika mambo nayomwambia tena kuyafanyia kazi. Tunakosa wawekezaji kwenye mji huu kwa sababu barabara nyingi ni za vumbi. Hakuna mtu atajenga hoteli yake nzuri kwenye mtaa na barabara za vumbi, mashuka yatachafuka, magodoro yatachakaa, hawezi kupata hasara. Na wakati kuna sehemu za Dar es Salaam huko akijenga hoteli yake itadumu kwa muda mrefu. Imefikia hatua usione watu wanapaka rangi za hivyo, wanapaka rangi kwa sababu wanapaka rangi za kuendana na vumbi la mji huu. Tusaidie baba yangu, tupate barabara za lami za mtaani. Kwa miaka 4 mfululizo jimbo la Kigoma mjini limekuwa likipata bajeti ya kilomita 1 tu ya lami, kilomita 1, na wakati jimbo linahitaji zaidi ya kilomita 270. Kwa hiyo tungehitaji miaka 270 ili tufute barabara zote. Hatutakuwepo mimi, wewe wala Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa tumeshakufa kama tutakuwa iko hivyo. Tunaomba tupate barabara za lami. Kigoma oye! Vyuma vinaingia vingi. Niko na tajiri. Huyu ukiwa na Keinani unakuwa na mtu ambaye unaweza kumwambia jambo kuhusu wizara yoyote. Tofauti akija na waziri mmoja hapa utamwambia kuhusu wizara yake. Hapa mjini, ndugu yangu Keinani, kuna shida kubwa ya watu kupata NIDA. Kupata NIDA. Na mimi nikwambie ukweli, wanasema sisi wengi ni wakimbizi na kila kitu. Mbona tumepiga kura? Wanatakiwa kuheshimu kura zetu tulizowapigia. Sasa mimi nikuombe mzee wangu, naomba waje liletwe dawati ambalo litapita kata kwa kata kuhakiki na kuwapa watu vitambulisho vyao vya NIDA. Na kama hakukuwa na bajeti, na kama hakuna bajeti ya kuwapa watu kwa ajili ya hiyo timu ambayo itatoka Dar es Salaam au kama itatoka hapa kutembea kata kwa kata, mimi nauza gari zangu mbili ili niwape au niwalipe hao watu wawasaidie watu wapate NIDA. Dr. Samia Suluhu Hassan analeta mikopo katika mji huu. Angalia mama anavyofanya kazi. Mama anahangaika, anatafuta hela, analeta watu wakopeshwe.
Watu wakienda kukopeshwa wanaambiwa kikwazo cha kwanza lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Watu hawana NIDA, watakopaje? Hela zitarudi. Uongo kweli? Lazima tusaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya kazi katika mji huu. Na kuomba wasiliana na wataalamu pale juu Mwanga, pale juu watengeneza hata sehemu watu wanaweza kuwa wanaenda kuangalia mpira. Watu wakienda kuangalia mpira, halmashauri inapata mapato. Mtu atakuwa analipa pale milioni 10 kwa mwezi. Hiyo milioni 10 kwa mwezi ni sawasawa na mapato ambayo wanayapata pale kwa noti. Kwa nini tusifute ushuru kwa noti tukaenda kuokota pale juu? Watu wanaangalia mpira wanachekelea, kumbe wamechangia milioni 10. Lazima tupunguze hizi kelele za mtaani. Lazima tuzipunguze. Na mimi nikwambie wazi, mimi nitahakikisha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mji huu haishuki chini, na haitashuka kwa kutekeleza miradi ambayo tuliahidi mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni ukweli. Nataka niwaambieni ukweli. Dr. Samia Suluhu Hassan kazi aliyoifanya katika mji huu wa Kigoma, na ndio maana hata eka eka zilizotokea Kigoma mjini hakutokea eka eka hata hii. Uongo kweli? Bwana mkubwa alikusanya wauni wake kama 9 hivi, akakutana na sura fulani hivi ya Siro ambayo nadhani hakuipenda. Akajiingia kwenye gari akakimbia. Unamjua mzee Siro akitokea na sura ambayo hutoipenda, au sio? Lakini watu wote waliridhika kwa sababu walimpata mbunge ambaye wao ndio ilikuwa kipenzi chao, wao ndio ilikuwa moyo wao. Uongo kweli? Sasa tuendeleeni kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendeleeni kumpigia debe, tuendeleeni kumlinda, kwa sababu mimi naamini ni mmoja kati ya wabunge ambao naweza kumfikia mama. Na ndio maana Waziri Katimba, Mheshimiwa Waziri, ukileta naweza kumfikia. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuendelee tumbebe mama. Mtu yoyote akileta ujinga ujinga katika mji huu kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumalizane naye sisi wenyewe huko mtaani. Tusisubirie mpaka viongozi waje waseme elelele. Kiongozi, hapa hakuna kijana hata mmoja ambaye anaweza kuja kudanganywa. Mimi ndo nina mamlaka na hawa vijana wote. Uongo kweli? Kuna mimi niko upande wa mama, niko upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa tunaenda pamoja. Asitokee mtu yoyote akatudanganya, akatusalitisha na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusikubali, kwa sababu mimi naamini ananipenda na mtu anayekupenda atakusaidia. Na uhakika 100% Kigoma tutapata barabara. CCM oye! Kwa muda mchache ambao Chama cha Mapinduzi kilinipigia kura, watu wa Kigoma wakanipigia kura, nikawa mbunge, nimeweza kufanikisha kugawa pikipiki katika mji huu za milioni 100 kutoka mfukoni kwangu mimi mwenyewe. Nimeenda kupambana kutafuta madaftari ya milioni 150 kutoka kwa wadau wengine, nimeyagawa shule zote. Lakini hatujaishia hapo. Mabango yote ambayo tuliyatumia kwa ajili ya kampeni ya kwangu na ya mama, baada ya kampeni tuliyatandua yote, tukayabadilisha yakawa meza, tukawapa akina mama watoke kuuzia chini wauzie kwenye meza. Lakini hatujaishia hapo, tumetafuta zaidi ya shilingi milioni 100. Wanafunzi wote waliofaulu hapa kwenda chuo tumewalipia ada kuhakikisha kila mwanafunzi asome, asilete kisingizio kama amekosa ada. Akiwa mvuta bangi tutamweka pembeni, tutaleta mwingine ambaye kichwa kiko timamu. Lakini hela zote zitatoka kupitia ndugu zangu marafiki. Mimi ndo naitwa baba la baba. Hatujaishia hapo. Mwezi huu wa Ramadhani umeona wananchi walikuwa wananipigia simu, mtu anazikwa na sanda ya deni, sanda deni. Si mimi najua, mimi nimetoka familia maskini. Unazungumzia polisi, mimi babangu alikuwa askari polisi. Najua maisha ya askari polisi jinsi yalivyo, na nitawateteeni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu najua nyinyi ni askari, lakini watoto wenu, wake zenu sio maaskari. Kwa hiyo hawataki kuishi maisha ya kijeshi. Mnatakiwa mle raha kama askari wa Dubai. Mbona Dubai wanajiachia? Na yajua maisha ya dhiki, watu wanahangaika kupata sanda. Wakati napigiwa simu nikawa niko na mzee mmoja anaitwa Mzee Hajibu, ni mtu wa Zanzibar. Yule mzee anaishi Zanzibar na Dubai. Akaniambia, Baba Levo, nimekusikia mtu anakuomba sanda, nitakupa sanda ambazo watu watazitumia kwa miaka yote 5 ya ubunge wako. Ningezikataa kiongozi? Nikosa. Nikosa. Nikamwambia mzee wangu leta. Wakati na hela kuchukua sanda, akaniambia lakini ningependa, mimi ni Muislamu, napenda watu wasome dini ya Kiislamu.
Akanipa na majuzuu zaidi ya 24,000, nende nikayagawe. Nimegawa sanda kila kata na nimegawa kila kata juzuu 1000. Mtu akifariki leo hii Kigoma mjini ni marufuku kusikia mtu amezikwa na sanda ya deni. Mtu akifariki, nendeni ofisi ya kata, nimeziacha sanda, mkate sanda ni bure, msidaiwe hata shilingi 10. Kwani ukileta sanda ndio inakuwa mbadala wa kwamba ndio hutoleta barabara. Naleta sanda na barabara mmezisikia, nimezisema mbele ya kiongozi. Ina ubaya gani? Ina ubaya gani? Sasa okoteni na hii mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na watu wa Kristo wanafunga kwa Kwaresma. Lile jukwaa unaliona pale kiongozi ni la kwangu, nimelijenga kwa hela zangu za mfukoni. Lile, na nimenunua mziki wa zaidi ya milioni 35 40 kwa ajili ya kuendesha ile jukwaa. Nitawagawia makanisa ya kilokole jukwaa lile kwa ajili ya kufanya mikutano, wasio wanakodisha tena bure, wao wanaendelea kufanya bure bure. Lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumekubaliana na mashehe wa wilaya kwamba tutafuturisha misikiti 45 katika mji huu. Tulikuwa tunataka tuwaite wote mje hapa tufuturu kwa pamoja, lakini nimesema ni vyema niwafuate kwenye misikiti yenu, twende pale mniombee na dua ili watu wenye roho mbaya wasije wakajishindilia nikaenda kuisha namba. Uongo kweli?